Kwa majina yangu mi naitwa Edna Cherono. Kwetu ni Eldoret, karibu na Soi ama Kiplombe, sema ni Kiplombe ya ukipita njia ya Eldoret, yani Soi unaingia, ukipita ya Kiplombe unaingia. Kwetu ni huko. Saudi nilienda 2019, nikafanya kazi miezi 7. Nikienda Saudi nilikuwa na mimba. Kufika huko bosi wangu hakuwa anajua niko na mimba. Tukakaa na yeye mpaka miezi 7. Miezi 7 sasa mimba ilikuwa imekuwa kubwa. Sasa tukaanza kukorofishana na bosi wangu kidogo. Yeye alikuwa anataka kunirudisha Kenya na mimi sikuwa nataka nirudi Kenya. Nilikuwa nataka niendelee kufanya kazi. Sasa bosi wangu akaniambia hutaendelea kufanya kazi na mimba, wacha tu nikurudishe kwa ofisi, alafu uende usafiri Kenya. Akanirudisha kweli kwa ofisi, nikakaa kwa ofisi wiki moja, wakanikujia tena, hawakuwa na mimi niko na mimba. Tukaenda tukapimwa, mimi nikapimwa, ikapatikana kweli niko na mimba ya miezi 7. Tukaenda embassy, kufika embassy, niendelee. Oh, kufika embassy tukapata ambassador mwenye alikuwa hiyo wakati kulikuwa na corona. Sasa hatukuwa ikukuwa na nini na ndege ya kusafiri. Ambassador mwenye alikuwa akatuambia, alikuwa Mjaluo, anaitwa nani sasa jina alikuwa anaitwa nani, akaturudisha na bosi wangu akaniambia hakuna ndege yenye nasafiri saa hii, sasa mrudi mpaka bosi wangu akapewa nini namba, wakamwambia ndege ikipatikana watampigia simu niende, na kama nitapata mtoto nikiwa kwake atanilea na mtoto. Nikaona bosi wangu alikuwa na stress, bibi yake ndio ni kama hakuwa amekubali. Na hiyo mwezi hawakunilipa, waliniambia pesa yenye tungekulipa ni ukizaa tutanunua chakula ya mtoto na vitu yenye za mtoto. Mimi nikaona hao watu maybe wako na plan kuniua ama ni nini, nilifikiria tu mimi hivyo. Nikashare na marafiki zangu wenye walikuwa Kemboi, wakaniambia nitoke. Mimi nikatoka hivyo, nikakaa kwa rafiki yangu mwingine wa jua kali huko, msichana mwingine rafiki yangu, nikakaa kwake miezi 2, nikazaa mtoto, nikaacha mtoto daycare na nikaanza kazi. Sorry kwa hivyo. Kupata mtoto, nilipata mtoto 2020 mwezi wa 9. Vile nilitoka kwa bosi wangu nikapata rafiki yangu sasa, nikaenda kukaa kwa rafiki yangu mpaka nikazaa mtoto huko.
Na kazi?
Haya, after hiyo nikapeleka mtoto daycare na nikatafutiwa na huyo dalala kazi, nikaenda job. Kwenda job sasa, nikajaribu kutafuta mtu mwenye anaweza kuja Kenya. Juu mtoto si wa huku, mtoto ni wa Kenya. Sasa nikajaribu kutafuta mtu mwenye anaweza kuja Kenya anikujie na mtoto, ikashindikana. Yaani nikipata pesa ninakosa mtu wa kukuja na yeye. Ikafika siku yenye embassy walitukatasha tusipeane watoto, watoto wanapotea sijui nini iko hivyo. Wakatuambia mfanye DNA, tukafanya DNA mpaka hata nini inaitwa nini birth certificate za watoto siko embassy, lakini hatujaendea.
Okay.
Usaidizi wangu ama changamoto yenye napitia saa hii, kazi siko chini. Mimi mwenyewe sijamaliza shughuli Kenya. Sasa sikuwa nataka niende Kenya saa hii, nilikuwa nataka nikae nifanye kazi nimalize shughuli yangu. Ningepata mtu mwenye ananiendea na mtoto Ingekuwa sawa, ningepeana mtoto, ningesaidiwa hivyo. Mi niko na familia, niko na mabrothers, niko na masisters wanaweza nikalia na mtoto. Huwa tunaongea na sister yangu, tunaongea na brother yangu. Embassy walitukataza, walisema ukikujia nini, ukikujia birth certificate ya mtoto lazima utasafiri na mtoto, utakaa. Mimi siko tayari saa hii kurudi Kenya, sijamaliza mambo yangu. Hapana, sasa unajua kuna wengine sijui sasa huyo nani, huyo rafiki yangu huyo mwenye amekupea namba yangu, sijui hata ilikuwaje akawacha mtoto huku ukiwa deportation, ukisema ukikamatwa na useme uko na mtoto unaambiwa enda ulete, unaletewa mtoto ama wanakuachilia ukae na mtoto wako.
Mhm. Ehe. Ehe. Ehe.
Mimi naona wenye wako na mimba wanawachiliwa, wenye wako na watoto juu hakuna saa hii njia ya kusafiri na watoto wanawachiliwa. Unafaa kupewa mtoto wako, bora tu umesema uko na mtoto unapewa, unaletewa mtoto wako. Kuna wanaume wenye wanafanya kazi huku Saudia wa Kenya, ama kuna hao Mapakistani wako na nini, wako na papers, wako na kitambulisho nini, wako na documents, wanaweza mpea mtoto wamlete tu mpaka kwa gate, waseme ni ya fulani fulani, alafu wanawacha anaenda.
Ndio. Mhm.
Unajua sasa maybe penye alikuwa ilikuwa mbali. Sasa mwenye mama daycare alikosa maybe alikosa pesa ya kumfikisha huko juu maybe taksi anakuambia 200 mara 300 hivyo, maybe anaweza itisha pesa mingi juu pia yeye anajiriski, unaona. Kama Wakenya wako sawa, lakini sasa kama hawa Wapakistani au watu wengine weupe wana riski, wanaweza shikwa wamuwatch, unatoa wapi mtoto hivi na hivi na hivi.
Mhm.
Lakini uzuri wa nini saa hii
Mhm.
tumejua jua mapolisi wenye unaweza ongelesha wakwambia weka kwa taksi ama umpee tu mtu alete mtoto.
Mhm. Mhm.
Saa hii ni vizuri, lakini kitambo hiyo wakati yenye nani huyo alikuwa anakuja Kenya ilikuwa ngumu kabisa, ilikuwa ngumu hiyo wakati, lakini saa hii ni rahisi, wanaruhusu watu.
Mhm. Mhm. Oh, yeye alikuja Kenya, alikuja Kenya last year March.
Alikuja time yenye ilikuwa ngumu. Saa hii unaweza ruhusiwa uongee na polisi yeyote
Okay.
juu kuna watu wako na manamba za mapolisi nini vitu kama hivyo.
Na pia
Yaani amekuja Saudia na akapata mimba na huko
ndio.
sasa anataka kurudi na mimba Kenya.
Na hapana, amekuja huko kazi Saudia, amepata mimba akiwa huko Saudia na sasa anataka kurudi Kenya na huyu mtoto. Unakwanga na shida yote?
Hakuna shida yoyote, yaani kama yeye amekuja Saudia na ako na mimba, kama mimi vile nilikuja kusasa Saudia.
Hapana, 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 hapana. Alikuja Saudia bila mimba, amepata mimba akiwa Saudia na kazalia huko na amekuwa na mtoto.
Aha. Akiwa Kimboi, unajua ona, ngoja, kuna tofauti ya Kimboi na mwenye ako contract.
Ehe, ehe.
Juu umesema akikuja Saudia na apate mimba akiwa contract ama akiwa nje, ndio niweze kuelewa.
Mhm. Hebu niambie zote mbili.
Haya, zote mbili, maybe apate mimba akiwa contract.
Ehe,
Boss mwenye alimwandika kazi ndiye anamshughulikia kumrudisha Kenya.
ehe. Na huyo mtoto wake kuna shida yoyote?
Haya, akiwa nje hakuna shida yoyote.
Hata kama amepata mtoto na Mwarabu huko, anataka kurudi na huyo mtoto kama kwa contract, hana shida yoyote.
Sasa akipata mimba na Mwarabu, sasa hapo ndio itakuwa shida juu Mwarabu kupata mimba na Mwarabu, mzee ya mtu jamani, Hapo iko shida kabisa.
Oh. Tuseme hata si mzee wa boma, amepata tu mimba akiwa huko na Mwarabu wowote tu rafiki yake, atakuwa marafiki huko.
Hapana, sasa hakuna vile mwenye ako contract akutana na mwanaume mwenye ako nje, hakuna vile atakutana.
Okay.
Ukipata mimba ukiwa contract, sasa hiyo inajulikana ni ya boss wako ama ulikuja naye kutoka Kenya.
Okay.
Hakuna mwenye akiwa kwa contract, hakuna mwanaume mwenye anaweza kutana naye juu wewe kazi yako ni ya nyumba tu hapo ndani, hakuna vile utatoka ukutane na wanaume huku nje.
Okay. Aya, na wakati amekuwa Kemboi akapata mtoto na Mwarabu akiwa huko, anataka kurudi sasa Kenya.
Sasa si hiyo sasa ndio ataenda embassy. Atarudi vizuri na mtoto wake. Hata kama ni Mwarabu, bora tu ule Mwarabu akubali huyu mtoto aende naye kama atajulikana.
Okay.
Na unajua sasa Waarabu wengi wanajificha, kama wanajificha sasa utaenda kusema huyu mtu alinipea mimba na akatoroka, sasa siwezi jua.
Ndio. Ehe.
Sasa embassy ndio wanakushughulikia tu hivyo. Unasema tu Mwarabu alinishika cha lazima ama alinipea mimba na akatoroka.
Eh.
Unajua Waarabu wanajificha, hawataki kujulikana.
Eh.
Si nimesema mi nikiweza pata mtu mwenye anaweza niendea mtoto ndio niweze kufanya kazi hata kama ni miaka 2 itakuwa sawa. Nashukuru. Embassy na nilikuwa naomba kama wanaweza nisaidia wanitafutie mtu mwenye anaweza enda Kenya aniendee na mtoto, ama kama kuna njia yenye wanaweza safirisha watoto bila wazazi itakuwa sawa.
Mm.
Ni hiyo kukosa kazi tu. Ukikosa kazi ni hiyo ni ngumu, maisha ni ngumu. Kuna wengine wanaangukia madalala, wengine wabaya. Kama huyu dalala wangu mi nimekaa na yeye miaka 6, sijai kuwa na shida na yeye. Mtoto wangu akiwa na mwezi moja, wiki 3 tulikuwa kwa huyo dalala tu bado mpaka saa hii.
Okay.
Hata huyo mama Bobo akiwacha mtoto wake huko, nilikuwa huko na mtoto wake ako poa, amechungwa poa, yani amekaa vizuri.
Ehe. Eh.
Unaona? Tuko na yeye, tuko na Bobo huko, ako na mtoto wangu. Ako pamoja kabisa, ako pamoja, ako sawa kabisa. Mtoto anaendelea vizuri, mama amemlea vizuri tangu mama yake aende.
Wako sawa. Okay.
Sasa zingine naambia Popo aongee na mama yake.
Oh. Eh.
Sina jambo ingine, maybe saa wewe utaniambia jambo lolote kama nitasaidika niende embassy nielezee, juu unajua ambassador mwenye yako ni mgeni.
Okay.